Mamake mgonjwa yuko ICU, yuko hospitali.
Naomba kuongea. Ongea. Kutoka Lamu County. Kwa majina naitwa Johnson Kitondo Kolani, natoka kaunti ya Lamu. Kusema kweli, Lamu County ilikuwa kwamba ina maonevu mengi kuengana kwa uchaguzi. Lakini tumeona kwamba haki haizami na haki lazima ifuate haki. Sisi tunaomba kaunti ya Lamu kwamba hizi kesi zote ambazo zina onevu ni lazima kwamba kila mmoja apate haki yake. Leo tumeona Hassan Albeti ambaye tulikuwa kiongozi, leo kapokonywa uongozi. Sisi tunataka tuende kwa debe. Na tunataka kwamba hatu wa IEBC kwamba wafate uhaki na wafate wazi. Tumeona kwamba kila hizi police station kuna maonevu. Na unajua kaunti ya Lamu sisi ni kama jamii iliyo ndogo na iliko chini. Tunasema sisi kama kaunti ya Lamu, kama mimi Johnson Kisao Ndokolani, tunataka uchaguzi wowote na kesi mahakama hii yetu za Kenya ziharakishe uchaguzi wote kuanzia gavana, kuanzia mbunge, ili tuweze kupata manufaa katika kaunti ya Lamu. Tumekuwa nyuma muda mwingi sana. Kwa hivyo tunasema kwamba koti imefanya wazi na tunasema kwamba tuko tayari kupambana debeni na haki itaonekana.
Mtoto Albeti atazungumza.
Shukrani. Tutambiza majina yako.
My name is Mohammed Fauz. I'm Mr. Albeiti's nephew and acting as his personal assistant. And first and foremost, we like to thank the Almighty Allah and we like to thank the Almighty Allah and to thank the Court of Appeal in identifying the issues that we've raised. It was unfortunate that in the High Court, the court went to decide on procedural technicalities, and the overriding objective of the court is not to punish the parties on the mistakes done in the conduct of the case, but is to identify the issues and to determine them substantively with justice. So we like to thank the three judges of the bench, and from the first essence of it, we knew our legal rights and the legal avenues that we may assess in order to seek justice. And we went to the High Court peacefully, and we cooperated in the Court of Appeal, and we are sure that our counterparts also know their rights. So if it is going to the Supreme Court, we are already ready and we are prepared for it. And if it is going again to the ballot, which is what we pray our counterpart to consider, then we are ready for it too. We also like to thank the people who came with us from the first journey of it, from preparation before the election, and in the High Court and in the Court of Appeal. And we want to say to them, thank you. May God bless you. And all of this is because of the Lamu people. Even in the campaign, we have nothing new to tell them. They already know us. We've worked for them, and we have nothing new to tell them, to address them. We just want to tell them to be prepared if it is for the ballot. And we will visit Lamu again, and it is our home. We are not visitors to it. And we wish to say thank you to everyone who cooperated with us. And on behalf of my uncle, who is at hospital because his mother, our grandmother, is sick, we like to say thank you to everyone who has attended this journey. Thank you.
Na mtazamaji, hizo ni kauli za baadhi tu ya wafuasi pamoja na jamaa za karibu za aliyewasilisha kesi hiyo ambaye ni Albeti, ambaye alishindwa kwenye uchaguzi lakini akafikisha kesi hiyo mahakamani na mahakama ikafanya maamuzi yake hii leo kwa kubatilisha ule uamuzi ulitolewa na tume ya IEBC ambapo uliweza kumhalalisha hapo awali kwamba Anwar Ole.